Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa wito maalum kwa wakulima, wajasiriamali na wadau wa sekta zingine kuhakikisha kuwa bidhaa zinafikia ubora wa hali ya juu kuanzia shambani zinakozalishwa, zinakosindikwa na kuhifadhiwa hadi kumfikia mlaji. Makamu wa Rais ametoa wito huo leo wakati wa hafla ya uzinduzi wa tamasha la mvinyo lililofanyika katika viwanja vya Mashujaa jijini Dodoma.
Naomba nitoe wito maalumu kwa wakulima, wajasiriamali na wadau wa sekta nyingine kuhakikisha kuwa bidhaa zenu zinafikia ubora wa hali ya juu kuanzia shambani zinakozalishwa, zinakosindikwa na kuhifadhiwa hadi kumfikia mlaji. Sina shaka na taasisi kubwa za Alcovintage na Setawiko, lakini pia sina shaka na taasisi za kati, ila taasisi wale wazalishaji wanaoinukia sasa, naomba nao wasaidiwe. Nilikuwa napita mabandani na kuangalia kama bidhaa zina ithibati ya TBS ya hapa ndani au zile standardi za kimataifa kwa bidhaa kubwa. Kwa bidhaa kubwa nimeona kuna vitu vyote viko hapo, lakini kwa hawa wadogo sijaona bado kama wanakaguliwa hivyo. Kwa naomba basi jitihada zifanyike kuhakikisha kwamba bidhaa zetu zinakaguliwa na zinafikia viwango vyote ili tuweze kuuza nje na tupunguze yale tunayoyalalamikia bidhaa za nje kuingia ndani kwetu.
Aidha, naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa Omar Mgumba amesema serikali imeongeza zao la zabibu katika orodha ya mazao ya kimkakati, lengo likiwa kuongeza uzalishaji na tija kwa wakulima.
La kwanza, kwa umuhimu wa zabibu kwa taifa letu, tumeamua kwamba kuliingiza kuwa miongoni mwa mazao ya kimkakati kujumlisha na yale mengine masita yaliyokuwepo. Kwa hiyo kuanzia sasa zabibu, yani ukichukua korosho, chai, kahawa, pamba, tumbaku, mafuta, mbegu za mafuta kwa maana mchikichi na alizeti, sasa zao la saba mahususi linakuwa ni zabibu pamoja na mazao yale ya chakula kwa maana ya mahindi na mpunga. Kwamba hilo tukaona kwamba ni mkakati mmoja ya kuiweka zabibu karibu zaidi na macho ya serikali. Lengo kubwa ni kuongeza uzalishaji na tija kwa wakulima wetu.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, ombi letu Mheshimiwa Makamu wa Rais ni kwamba na sisi pia tunaomba kama wakulima wa zabibu, kama ilivyo katika mazao ambayo yanatengeneza vinywaji vingine kama pombe ambayo inatokana na zao la mtama, ambao kwa mujibu wa sheria hii katika HS code 2206.00 na yenyewe imesema vizuri kwa jedwali la 4 la sheria ya kwamba yenyewe itachajiwa shilingi 450 kwa lita moja, ambako hii ni zao linalozalishwa Tanzania ndani, kwa maana Tanzania, pasipo kuingiza jambo lolote kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo ni zao ambalo linazalishwa ndani. Sasa Mheshimiwa Makamu wa Rais, sisi ombi letu lilikuwa zabibu inazalishwa Dodoma, na Dodoma ndio sehemu pekee duniani ambapo zabibu hii inaweza kavunwa mara mbili. Tuipe heshima yake, na sisi tunaomba Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika mapitio yale ya sheria hii ya fedha, tuone namna ya kuufanya mchuzi huu uchajiwe na wenyewe shilingi 450 kama alivyo mazao mengine kama mtama yanatengeneza vinywaji vingine, ili wawekezaji wengi zaidi wavutike na waje Dodoma kuweka viwanda. Wakiweka viwanda, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa sababu watakuwa tena hawana haja kuagiza nje ya nchi, automatically wakulima wetu watapata soko la zabibu na tutakuwa tumewainua wakulima na zao la zabibu kwa ujumla.
Zabibu hii ili uikuze Dodoma inahitaji maji. Sasa maji Mwenyezi Mungu anasaidia saidia kidogo, lakini sio maji yanayoweza kukupa zabibu inayotakiwa kutokana na hali ya jiografia na ekolojia ilivyo. Sasa hapa tunachohitaji, Makamu wa Rais, ni kupata wapambe, wadau ambao watakuja hapa kwa lengo la kusema ngoja tuangalie uwezekano wa kupata maji. Na bahati nzuri Mwenyezi Mungu akunyime kila kitu mama. Maji Dodoma chini ni mengi mengi sana. Tunachokosa sisi ni nguvu Ya kupata watu wa kuja kuchimba visima kwa gharama nafuu. Leo kisima kimoja mama wanatwanga mpaka milioni 30, akikuhurumia milioni 25. Mkulima gani mama ataweza hiyo? Kwa hiyo tunachoomba sisi ni kuona namna serikali inavyoweza kuliangalia jambo hili. Dhamira ipo, nia ipo, kwa sababu ni pesa, lakini tusaidiwe, tuone tutapataje vifaa hivi ambavyo vitatusaidia sisi kwa gharama nafuu, tuchimbe visima na baada hata kwa mkono utamwagilia.
Wazazi wangu nimekuwa, mnipeleke St. Marcus, mwanenu nimejitambua, mnipeleke.
Uongozi wa shule za St. Marcus unatangaza nafasi za masomo kuanzia nursery, primary na sekondari kwa mwaka.
Kwa mwaka 2019.
Shule za St. Marcus zipo jijini Mbeya, eneo la Iwambi. Shule za St. Marcus zinafanya vizuri sana kitaaluma. Kwa mitihani ya taifa ya NECTA kidato cha 4, St. Marcus imeshika nafasi ya 10 kati ya shule 1439 kitaifa kwa ufaulu wa Division 1 na Division 2, na hakuna Division 3. Fomu zinapatikana shuleni Bitman Shop Soweto Mbeya, Iringa Kalenga Hotel, Dodoma Hotel, Dar es Salaam Mlimani City, Tausi Fashion na Msimbazi Center, chumba nambari 16.